Samoro kaka wan e chiro ka.
Wakati mwingine tukiwa sokoni hivi, mtu akikuona umejivika vizuri, umejivika vyema, lakini hata hivyo maji ni machungu.
Ka ng'ato neni, irwakori maber, indiso marinda, to kata kamano pi to kech. Oganda no wacho ni Elisha,
Kizazi hicho kinamwambia Elisha, mzee, ona hii mji yetu, mji umejengwa vyema, ujenzi ni vyema, ambapo hata ukiangalia inaonekana vyema, lakini hata hivyo tumetambua neno moja, maji ni machungu na udongo ulio hapo haina dhoruba.
jaduong', ne dalawani, dala oger kama ber, gedo to gedo kama ber, ma kata king'iyo to neno maber. To kata kamano wafwenyo wach achiel ni pi kech, to lowo ma e dalani bende ok omiyo. Ok ang'eyo ni in ineno nang'o.
Sijui, je, we waona vipi?
Kasomo Mumano to ora ir ng'ato owuon.
Nikisoma andiko hilo linanituma kwa mtu mwenyewe.
Tiende ni ng'ato onego ng'ere.
Mtu anafaa kujijua.
Nikech samoro ji ka neni to gineni ka ng'ama dhi maber.
Wakati mwingine watu wakikuona wanakuona kana kwamba unaenda vyema, maana unakuja sokoni unafanya biashara, unakuja unauza, unakuja sokoni unanunua.
Nikech ibiro e chiro iloko, ibiro e chiro iuso, ibiro e chiro inyiepo. Kata kamano nitie gimoro makech manie ngimani.
Hata hivyo kuna kitu ambao ni kali iko maishani mwako.
Ing'e ni wuotho kode in emiwinje.
Unatembea nalo na wewe ndio unaisikia.
Kata kinindo in emolimi.
Hata kama unalala ni wewe inakutembelea.
Kata kama inie kendi in emowuoye kodi.
Hata ukiwa peke yako inanena na wewe.
Lakini jomamoko to kaneni to gineni ka ng'ama ni kama ber.
Lakini wengine wakikutazama wanakuona kana kwamba uko vizuri.
Giwacho ne niya, jaduong', dalawani ka inene ogere kama ber.
Wanamwambia hivi, mzee, hii mji yetu ukiangalia imejengwa vizuri.
To kata kamano pi ma e dalani okech, kendo lowo man ka ok nyal nyago olemo.
Hata hivyo maji ambayo iko kwa hii mji ni kali. Tena udongo ambao uko hapa haina rutuba, haiwezi zaa matunda.
Be isefwenyo gima timreni?
Je, umeshatambua kinachokutendekea?
Ma inyalo wacho ni Nyasaye sani.
Ambapo unaweza mwambia Mungu sasa hivi,
Ng'ama nyalo fwenyo gima timre e ngimane,
yule ambaye anaweza tambua kinachotendeka maishani mwake, au katika ndoa yake, au kwa biashara yake, au jinsi anavyotembea.
kata mana e dak mare, kata mana e ohande, kata mana kaka owuotho. Jogi ofwenyo Jeriko.
Hao watu wametambua Jeriko.
Kawuoyo kuome, ndiko wacho ni ne en dala mochiel motegno,
Nikinena kuihusu, andiko linasema ni mji uliozingirwa imara.
kendo ohinga mare ne tek sana.
Tena mnara wake ulikuwa dhabiti sana.
Ohinga mar Jeriko ne en ohinga mochiel motegno ma wasigu ne ok nyal donje.
Mnara wa Yeriko ilikuwa mnara ambao ulizingirwa kwa nguvu, adui hangeweza kuingia.
To kata kamano pi to ne kech.
Lakini hata hivyo maji ilikuwa chungu.
Samoro in gi ot maber kabisa, samoro mtoka ni e dala, samoro nyithindo ni e university, to kata kamano pi to kech.
Wakati mwingine una jumba kubwa nzuri sana, wakati mwingine kuna gari kwa boma, watoto wako katika vyuo vikuu, lakini hata hivyo maji ni chungu.
Ot nyalo bedo maduong',
Nyumba inaweza kuwa kubwa,
to kata kamano taya ok tho.
lakini hata hivyo taa haizimwi.
Sama iwuotho to joma ni oko chieni,
Wakati unatembea, walio nje wanakupagawa, tena wanaona jinsi ambavyo umeenda vizuri.
kendo gineno kaka ichwanyo maber. Haleluya!
Haleluya.
Apenji, be isefwenyo gima kech e dalani?
Nakuuliza, je, umetambua kikali kwa joma lako
Minyalo wacho ni Nyasaye.
ambapo unaweza mwambia Mungu?
Nikech samoro chokruok okel kama,
Wakati mwingine mkutano umeletwa hivi,
to ji a ka onge wach ma ginyalo wacho.
watu wanatoka pasipo na neno la kusema.
Tafwenyo ni gimomiyo gima kama timre, en ka ng'ato ok ong'eyo gima timre kabisa.
Natambua sababu ya hii kutendeka. Mtu asipotambua kinachomtendekea,
Gima timre timre tikia.
kinachotendeka inatendeka kama hujui.
Chieng' moro Yesu oywago Jerusalem.
Siku moja Yesu akalilia Yerusalemu.
Kodhi Jerusalem, to oyudo ka Jerusalem kia.
Alipoenda Yerusalemu akapata Yerusalemu haijui.
To owacho ni Jerusalem niya, aya e Jerusalem, madi ning'e gima dikeli konyruok.
Anaambia Yerusalemu hivi, ai Yerusalemu, laiti ungejua kinaweza kukuletea msaada.
Nikech kaneni, kinde biro ma wasigu dhi timoni ageng'a, ma kata mana kidi achiel ok gidhi weyo kochung' ewi wadgi.
Maana nikikutazama wakati unakuja ambao adui ambapo hata jiwe halitabaki limesimama juu ya nyingine.
To kata kamano ogeng'oreni.
Hata hivyo imezibika kwako.
Joma nie ei Jeriko ne gifwenyo nohinga maduong' ok nyal mono pi bed makech.
Walio Jeriko walitambua ya kwamba mnara mkubwa haiwezi zuia maji kuwa chungu.
Ne gifwenyo nohinga moger mochiel motegno ok nyal miyo lopgi bed lowo manyak.
Walitambua mnara uliojengwa kubwa imara haiwezi sababisha mchanga wao uweze kuzaa matunda.
Nikech inyalo nwang'o ka samoro gik moko to ng'eny,
Unaweza pata vitu ni nzuri, chakula iko kwa nyumba, hata hivyo maji haiko.
chiemo ni e ot, to kata kamano pi to onge. Pi Kech mantie.
Maji chungu ndio iko, hakuna uzao matunda hapo.
Onge nyak kanyo. Samoro un e family, gik moko beyo, lakini nyak onge.
Wakati mwingine mko kwa familia, vitu ni vyema, lakini hakuna mazao, hakuna mazao, hakuna kwenda vyema.
Nyak onge. Onge gidhi maber. Samoro kata kitemo ohala, ohandi dok mana piny.
Hata ukijaribu biashara inarudi tu chini.
Ipenji to ang'o matimore?
Unajiuliza nini inatendeka?
Ang'o matimore?
Je, nini inafanyika?
Ma an karieyo lweta mondo atime gimoro ka jowadwa, to ok anyal romo gi ber.
Mimi nikinyosha mkono wangu nifanye kitu kama mwenzangu, siwezi kutana na umema.
Gidhi ir Elisha.
Wakaenda kwa Elisha, mzee, jinsi ambavyo unatuona hatuko hivi mzee, tuna shida.
Jaduong', kata kaka inenowa ni, ok wan kama, jaduong' wan gi chandruok. Kata karwakra maber kama, ber mana ma oko, chunya to ni duk.
Hata kama nimejivika vyema hivi, uzuri ni ya nje, lakini moyo wangu uchi.
Ing'eni kata sani e ringruok, inyalo nwang'o ka ng'ato ng'inre kendo chwe kabisa.
Hata wakati huu kimwili unaweza pata mtu ni mnene zaidi hadi udhani kwamba ako vyema, lakini akikushuhudia,
Mi we ni ng'ano ni maber. Lakini ka ng'ano timo ni neno, kata ka ok omuonjo yath ok onindi.
hata kama hajameza dawa halali,
Ji koro orwakre dhi kata wuoth awach ni ka mtokni mobiro ka.
watu wamejivika hata kama gari kama hii hapa.
Dhano orwakre gi bege ji dhi e mtoka iwuoro, nyawegi ni ma chali winjo maber.
Watu wamejivika wanaenda safari na
Owada, gimineno e face value ok e gima nie ngima ng'ato.
kile ambacho inaonekana kwa nje si kile ambacho kiko kwa maisha ya mtu.
Giwachone niya, taon ni king'iye to onyalo wuondi nober.
Wanamwambia hivi, hii mji ukitazama inaweza kudanganya ni nzuri, ukitazama inaweza kudanganya ni nzuri, lakini hata hivyo maji iliyo ndani yake ni kali.
King'iye to onyalo wuondi nober. To kata kamano, pi manie iye kech. Lo man ka ok nyagi.
Udongo ulio hapa haizai.
In ineno ngimani nade?
We unaona maisha yako vipi?
Ma e gima okelo Yesu ka.
Hii ndio imemleta Yesu hapa.
Injili ni okel mondo oyudie ng'at moro mochich gi ngimane.
Injili imeletwa ili mtu aliyemakinika na maisha yake apatikane.
Samoro lemo tilemo, to kata kamano jachien oramo ni nyaka ichodi.
Wakati mwingine unaomba, hata hivyo shetani amekwama, lazima ufanye usherati.
Kanisa to koro iseyudo.
Kanisa nao umeshapata, unashiriki hapo, cheo pia umepewa,
Ileme. Cheo be osemiyi. Lakini juog wang' otami weyo.
lakini uchawi wa macho imekushinda kuacha.
Iyudo ka sama idonjo kama ji nitie,
Unapata wakati umeingia mali watu wako,
tiyudo ka mine koro chich achicha.
unapata wamama wanakaa tu kando kando.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Lemo tilemo.
Kwenda kanisani na unashiriki.
Jo Jeriko nofwenyo rem man kuomgi.
Watu wa Jeriko walitambua upungufu kwao, na nena yule ambaye anaweza tambua upungufu.
Awuoyo gi ng'ama nyalo fwenyo rem. Kamoro ade koso ma ok atajo gima timre kuomi.
Yaweza kuwa nikose kutaja kinachokutendekea, lakini we unajua kinachokutendekea.
Lakini in iwuon ing'eyo gima timreni. In ema miyo injili obiro.
We ndio umesababisha injili kuja.
Injili en nyundo.
Injili ni nyundo, wakati imekuja inapasua maovu na inatoa.
Sama obiro, otoyo gik maricho golo. Haleluya.
Haleluya!
Injili mar Jehova en sama odonjo to golo gik machon to okelo gik manyien.
Injili ya Yehova wakati umeingia inatoa ya kale na inaleta mapya.
Mano e gima kelo injili.
Hiyo ndio inaleta injili.
Mano e gima kelo injili.
Hiyo ndio inaleta injili.
Kawuono limo kona kawak.
Leo ametembelea kona Kawaka.
Injili dwaro mama minyalo war.
Injili inaona mama wa kuokolewa, inaona yule ambaye amekwama, ametambua upungufu wake, amejaribu akashindwa.
Odwaro ng'ama okwamo, mosefwenyo rem mare, mosetemo tame. Ing'e niya, jo-Jeriko ne nyalo temo gi rieko margi.
Unajua watu wa Jeriko wangejaribu na hekima yao, jinsi ambavyo wamejenga nyumba, wakajenga mnara mkubwa ambayo imeimarika sana, ambayo adui hawezi akaingia, na wakatambua hivi, hiyo mnara haingeweza kuzuia maji kwa chungu.
Nikech kane gisegero ot, gigero ohinga maduong' motegno kabisa, ma wasigu ok nyal donje. To ne gifwenyo niya, ohingano ne ok nyal mono pi bedo makech. Ohingano ne ok nyal miyo lowo chiegi.
Hiyo mnara haingesababisha udongo kuzaa matunda.
Samoro pesa to in go.
Wakati mwingine una pesa.
Jowadwa ne wawinjo ka mama cha timo neno.
Tulisikia yule mama akishuhudia
Kendo chieng' ma Nyasaye notimo ne ng'wono, owetene noa South Nyanza ka gibiro gi Nissan kopong'.
siku ambayo Mungu alimtendea neema, ndugu zao walitoka South Nyanza wakiwa wamekuja kwa gari wamejaa.
Nafwenyo one thing ni jodala gi nyako no somo.
Nilitambua watu wa kwao wamesoma, lakini kile nilishangazwa, maji makali hayajui masomo, tena maji kali haijui pesa iliyo kwa boma.
To gima wuoro, pi makech kia somo. Kendo pi makech kia pesa mane dala. Ma emomiyo kata kuonde ma ji ome iyudo ka nyathi ong'ol, dhoge chwer pi, to pesa to nie dala.
Ndio maana hata pale ambapo watu ni matajiri, unapata mtoto amelemaa, mdomo wake unatekwa tokwa na mate na pesa iko nyumbani.
Kara pesa ok nyal loyo jachien.
Kumbe pesa haiwezi mshinda shetani.
Kara pesa ok nyal golo gombo.
Pesa haiwezi toa laana.
Gima ji osetemo timo gi pesa en dhi kajuoke mondo ogol gombo no furusa ni ng'ama chielo.
Kila ambacho watu wamejaribu kufanya na pesa ni kwenda kwa waganga ili kwamba wavurugane na mwingine.
To Yesu to kobiro to pi makech okelo bedo mamit.
Lakini Yesu akija, maji machungu anasababisha kuwa tamu.
Lowo ma ok nyagi omiyo bedo manyak.
Udongo usiozaa inasababisha uwe na rutuba.
We mondo asom atieki.
Wacha nisome nimalize.
Owacho niya, owacho niya, ji mane odak Jerusalem nowacho ni Elisa niya,
Anasema hivi, watu walioishi Yerusalemu walimwambia Elisha hivi, mzee,
jaduong', ne kaka dalawani oger kama ber,
ona jinsi mji wetu umejengwa vizuri, ila tu maji yake ni mbaya, tena udongo wake hauna rutuba.
mak mana pige marach, kendo lope ok miyo. Ne owacho nigi niya, kelauru bakul manyien
Akawaambia hivi, nileteni bakuli mpya,
kendo uket chumbi e iye.
tena mutie chumvi ndani yake.
Omiyo ne gitimo kamano.
Na wakafanya hivyo.
Step mar ariyo, gisefwenyo rem man kuomgi, giripot gima timore.
Hatua ya pili, wakatambua upungufu iliyo ndani yao, wanaripoti kinachotendeka.
To Elisa wacho negi niya, kelauru bakul manyien.
Elisha anawaambia, nileteni bakuli mpya.
Idwaro bakul manyien.
Wanahitaji bakuli mpya.
Haleluya!
Haleluya!
Ae uket chumbi e iye.
Kisha mtie chumvi ndani yake.
Bakul midwaro ni to en ang'o?
Je, bakuli inayohitajika ni ipi?
Bakul ochung' kuom chuny.
Bakuli imesimamia moyo,
Chuny manyien madwa ting'o wach Nyasaye.
moyo mpya ambao unataka kubeba neno la Mungu.
Chumbi to en ang'o?
Chumvi ni nini?
Chumbi ochung' kuom wach Nyasaye manyalo kelo ladha e ngima ng'ato.
Chumvi imesimamia neno la Mungu ambayo inaweza leta ladha maishani mwa mtu.
Haleluya!
Haleluya!
Samoro isebedo gi ngima ma ladha onge kuome.
Wakati umekuwa maisha ambayo sio na ladha, lakini neno la Mungu likiingia moyoni mwako, neno la Mungu linaleta ladha.
To ka wach Nyasaye odonjo e chunyi, wach Nyasaye kelo ladha. Haleluya!
Haleluya!
Owacho ni kelauru bakul manyien, ae uket chumbi e iye.
Anasema nileteni bakuli mpya, kisha mtie chumvi ndani yake.
Kare 21 wacho niya,
21 inasema,
bang' mano nowuok modhi e sokono,
baada ya hiyo alitoka na kwenda kwenye maji kidibwi.
kuom sokono,
Kwa hiyo kidibwi
mokiro chumbi e iye,
akatia chumvi ndani yake, akisema hivi,
kowacho niya, mae gima Jehova Nyasaye wacho,
hii ndivyo Jehova Mungu anasema,
aseloso pigni obed maber,
nimeshatengeneza maji kuwa nzuri,
ok nochak okel tho kata weyo piny ma ok ochiek.
haitaleta kifo wala kuacha nchi pasipo kuzaa.
Kendo pigni osiko kaber nyaka chil kawuono,
Tena hiyo maji imezidi kuwa nzuri hadi leo hii, kulingana na neno ambayo Elisha alisema.
kaluwore gi wach mane Elisa owacho. Mano e giko sombwa.
Hiyo ndio mwisho wa somo letu leo hii.
Kawuono ni ka ng'ato nyalo chiwo chunye
Kama mtu anaweza peana moyo wake ili Yesu aweke neno lake ndani yake, maisha ya mtu inaweza badilika.
mondo Yesu oketie wachne, ngima ng'ato nyalo lokore. Ngima ok nyal kelo tho koro.
Maisha haiwezi leta kifo sasa, hata kama maisha yako imekuwa ngumu kiasi gani.
Kata ngimani osebedo matek machal nade, kawuono godhiambo kinyalo chiwori, gima nwang'o kanyo, kelauru bakul manyien.
Leo hii jioni, kama unaweza jipeana kile ambacho nimepata hapo, nileteni bakuli mpya.
Elisa ok emokelo bakul, gin ema gikelo bakul.
Si Elisha ndiye alileta bakuli, wao ndio walileta bakuli.
Tiende ni Nyasaye wacho niya, mondo okony ng'ato, ng'ato nyaka yie chunye, ng'ato nyaka chiwre en owuon.
Mungu anasema ili mtu asaidiwe, mtu lazima amini kwa moyo wake, lazima jipeane mwenyewe.
To ae wach Nyasaye donjo e chunye, to sama wach Nyasaye odonjo, wach Nyasaye ngima kendo tiyo, obit maloyo pala ma dhoge ariyo.
Kisha neno la Mungu inaingia moyoni mwake. Wakati neno la Mungu limeingia, neno la Mungu li hai na linatenda, ni makali kuliko upanga ukatao kuwili.
En ema kodonjo e chuny ng'ato, to oketo bura ni dwaro gi paro me chuny ng'ato, ae oloko ng'ato bedo manyien.
Ikiingia moyoni mwa mtu, anawekea mtu hukumu kwa mapenzi na mawazo iliyo kwa mtu, kisha anabadilisha mtu kuwa mpya.
Apako Yesu mokelo wachne ka.
Na msifu Yesu aliyeleta neno lake hapa.
Wachomo kama walame Nyasaye.
Tumelenga pale tunaenda kuomba Mungu.
Wasewinjo wach Nyasaye.
Tumesikia neno la Mungu.
Wach Nyasaye ngima tiyo.
Neno la Mungu ni hai na linatenda.
Kata ka wawache machiek kamano, to en gi teko sana.
Hata tukisema kwa ufupi hivyo, liko na nguvu sana.
Wadong' gi wach achiel kende.
Tumebaki tu na neno moja.
Be nitie ng'ama nyalo kelo bakul?
Je, kuna yule ambaye anaweza leta bakuli?
Be nitie ng'ama nyalo kelo chunye?
Je, kuna mtu anaweza leta moyo wake?
Be nitie ng'ama nyalo kelo ngimane?
Je, kuna mtu anaweza leta maisha yake?
En owacho niya, Jehova kisewuoyo, e antie ka, an ema ngimana ok osebedo maber, an ema tuo osethaga, an ema asekoso kwe, an ema asekoso ngima maber.
Yeye anasema hivi, Jehova ukisha nena, niko hapa. Mimi ndio maisha yangu haijakuwa nzuri. Mimi ndio ugonjwa umenisumbua. Mimi ndio nimekosa amani. Mimi ndio nimekosa maisha nzuri.
Kata ka ji nena, giparo nadhi maber, lakini an awuon tang'eyo kaka an.
Hata watu wakiniona wanadhani naendelea vyema, lakini mimi mwenyewe najua jinsi nilivyo.
Omiyo kiwuoyo Jehova, to an ema iwuoyo koda.
Ukinena Jehova, mimi ndio umenena nami.
Mano e wach mantie.
Hilo ndilo neno ambalo liko.